Ushindi ndio huu hapa, umefika nyumbani sasa Arusha kutokea Dar es Salaam.
Tulifurahi mno jamani, tucheze. Yaani ni uhakika kabisa, haina longo longo. PMBet ni yenyewe.
Ni www.pmbet.co.tz.
Niko hapa katika mji wa Babati, niko na mmoja kati ya shabiki maarufu sana wa klabu ya Simba. Nitakwenda kuzungumza naye, nipe mawili matatu tu kuelekea katika mchezo wao wa nusu fainali ya FA. Ndugu yangu, mambo vipi?
Mambo poa, mambo safi. Naona tumewasili Babati toka jana hapa. Tupo
Zatokea Zanzibar.
Zanzibar, yale yameshapita.
Yameshapita.
Sasa hivi tumekuja Babati, nao tunalihitaji ili kombe.
Bwana, hili kombe Amani Ndimbo ungelipata vizuri kabisa hapa. Moja kati ya kombe ambalo tulilishuhudia likizunguka sana, lakini mambo hayakuwa mazuri, lakini leo liko katika mji wa Babati. Hili kombe ina maana gani kuja nalo hapa?
Ili kombe bwana lina maana ya makombe yote Simba alikuwa anahitaji, na ili kombe ndio linaenzi yale makombe. Kama uliona tuko nalo Zanzibar, tulitaka tulichukue lile. Bahati sio nzuri, refa kalibeba.
Refa kalibeba.
Maana lile kombe la Zanzibar kalibeba refa, sio wachezaji.
Kalibeba refa. Bwana wewe.
Tukasema alhamdulillah tumepolwa kombe na refari, basi sio shida. Sasa hivi tumehamia NBC pamoja na ili na FA.
FA. Sawa sawa. Bwana, leo unatabiri nini leo ndugu yangu? Maana Singida mnakwenda kukutana naye na timu ambayo mmempokonya alama kule Dar es Salaam.
Mechi itakuwa ngumu. Mechi itakuwa ngumu, mechi itakuwa sio ya kitoto.
Mnapewa tiketi hapo.
Mechi itakuwa ngumu, mechi itakuwa wala sio ya kitoto.
Sio ya kitoto.
Sababu hata ile ya Dar es Salaam unajua ilikuwa ngumu vibaya mno.
Kabisa.
Sababu tulicheza mpira na Singida nao walicheza mpira mzuri tena wa kuvutia. Lakini Simba tukatumia nafasi moja tukapata goli, tukapata point 3. Ndani ya siku mbili, leo siku ya tatu tunacheza nao tena FA.
Kwa leo uhakika kwenda nusu fainali upo?
Uhakika upo sababu sisi ni wakubwa.
Fainali mnaiona hii hapa hii.
Hii hapa sababu tunataka tukacheze fainali na mtu wetu.
Mtu wenu mnamtaka.
Anaotukimbia kimbia, tunamtaka mtu wetu ambaye yule anaosema ndani ya miezi 6 hatuchezi. Paka kwenye mabango huko hatuchezi.
Hatuchezi ng'oo.
Sasa sisi tunataka tumwezishie kwamba tumekuja Singida, kuja kumfunga Singida, tunakuhitaji wewe. Je, ina hili nalo hauchezi?
Ili atacheza. Hizi michuano miwili tofauti.
Basi kama sasa ndo tunamtaka ili tulichukue kwenye mikono yake.
Kwa leo mapema tu Singida anakufa mapema tu.
Mapema sana.
Licha kuwa na Soa ndani.
Tena nikwambie kitu mwandishi, sababu kule tulicheza kwa pressure, sababu akitufunga huyu kwenye ligi ni basi tena.
Ndio.
Lakini hili
Bwana, leo ikatokea mmemfunga Singida, mnakuwa mmemfunga mara tatu, najua kwenye ligi mmempiga mara mbili, hii mkimfunga inakuwa ni mara ya tatu.
na hicho ndo Singida, na ndio hicho Singida ambacho anapambana nacho ili asifungwe na Simba mara tatu.
Unadhani Singida atakubali?
Ila kwa kutumia ukubwa wetu na uzoefu wetu na Simba timu kubwa na kombe hili tunalihitaji tucheze na Yanga fainali, atapata cha kwake anachokihitaji, kama kile alichopata ligi kuu tutamfunga.
Licha ya wao kulalamika sana bwana, Simba hivi Simba vile, kuna namna inapendelewa,
Unajua mtu anapolalamika sana ni dalili ya uoga.
dalili ya uoga.
Unapoenda vitani huwezi kusema oh Simba si nini, au unaenda kupigana unaanza kusema kule mimi wale watapendelewa, risasi zitakuwa kubwa, si nini. Wewe sema twende tukapambane vitani, na ndio hili funga mkanda tukapambane.
Funga mkanda.
Kwa hiyo tumekuja, wao walalamike wasilalamike, sisi tutacheza hapa kwa nguvu zote.
Ndio. Licha ya kwamba mmekuwa na ratiba ya back to back yani, lakini nyie mko vizuri, mnasema waje tu.
Ratiba imekuwa ngumu sana, ngumu sana, lakini wachezaji wetu wanalifahamu hilo, wamejipanga. Kwa hivyo sisi tumesema back to back, wachezaji wetu wanalijua, hatutaki kuwarudia yale ya ligi kuu ya sasa hapa tulitoka vichwa chini. Wachezaji wameshasema kwamba mpira ni jasho na damu leo. Wanataka kutupa furaha washabiki wao, viongozi wao, basi tutapata sisi.
Bwana Mzee wa Makombe, hebu malizia na hili kwa hawa ambao wanalalamika kuhusu Simba namna ambavyo inabebwa bebwa, wewe unawajibu nini? Malizia tu hivyo kwa kuwajibu.
Mimi sina cha kuwajibu, ila wafahamu kwamba sisi bado tunatengeneza timu.
Bado mnajenga timu.
Na bado tunajenga timu, lakini hii timu hii inayojengwa
Ina malengo.
ina malengo makubwa, na sasa hivi Inatafuta kombe la NBC na kwenye shirikisho tumefika fainali na bado tunajenga timu.
Mnajenga timu. Yaani kama asilimia hii basi asilimia ngapi?
Yaani bado tuna asilimia 80 kwa sasa hivi, bado asilimia 90 mpaka 100.
12 au?
Nafikiri msimu ujao tutavika mpaka asilimia na 20 huko.
Hiyo hesabu kiboko.
Kwa sasa hivi bado tunatengeza timu.
Bwana mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Haya, asante.
Tukutane baada ya dakika 90 sasa.
Haya, asante, tutakutana tu.
Sawa sawa. Shukrani bwana, kila laheri.
Haya, asante.